Leo nilitaka nizungumzie juu ya urithi. Wababa wanatumika usiku na mchana wakitafuta riziki na kutafuta ni nini ambao wataachia watoto wao ama jamaa zao. Na hiyo unakutanisha wengi wamejenga magorofa, wamejenga manyumba, wametafuta pesa sana, na mpaka wengine hata wanafika kwa wakati hata wanatafuta kufa kwa sababu ya kutafuta mali ya dunia. Ukisoma kitabu kya Wafalme wa Kwanza sura yake 21 mstari wake wa 3, utasikia mtu mmoja alikuwa anaitwa Naboti. Alipewa shamba na baba yake na alikuwa na mpaka na mfalme Ahabu. Na huyu Naboti, inawezekana mfalme akafurahia shamba lake na alitaka akafurahia hiyo shamba na akataka Naboti ampatie hiyo shamba ainunue kwa pesa ama ampatie shamba ingine. Lakini Biblia inasema kuwa Naboti akasema, mimi siwezi kupana urithi wa baba yangu. Na hiyo ikamletea shida mpaka mke wake Yezebeli akamtungia uongo kusema amemtukana Mungu na pia amemtukana mfalme. Na hiyo ikaacha wanakatafuta watu wabaya wakamsingizia Naboti uongo ya kuwa alitukana mfalme na alitukana Mungu mpaka wakamuua. Lakini nilitaka nikwambia kuwa urithi sio kitu cha kupana. Na katika urithi kuna aina mbili ya urithi. Kuna urithi wa kimwili na urithi wa kiroho. Kama umepata urithi, baba kijana ambaye uko unanisikiliza, baba yako amekuachia urithi, ile urithi usiipanake ama kuiuzisha. Sio vizuri kuuzisha urithi ambao ulipewa na baba yako. Sababu wakati unapana urithi ama unauzisha urithi, unakuwa umeuzisha bahati yako na maisha yako itaharibika. Na katika Ukristo tuna urithi ambao kila mtu kunao, ni urithi, ni ile zawadi ya Roho Mtakatifu ambaye ametia ndani mwako, ndio urithi wako. Mbele Yesu aende mbinguni, aliacha wanafunzi urithi, akafanya wengine wakakuwa wa mitume, wengine wakakuwa wazee, wengine wakakuwa manabii, na wengine wakakuwa walimu, na wengine wainjilisti. Ile ni urithi wa kiroho. Wakati Mungu amekupatia zawadi, hiyo zawadi usiichezeshe na hiyo zawadi usiujishe. Kuna watu wengi sana wameujisha urithi wao. Huko unaona mtu mbele aombee mtu anaanza omba pesa. Mbele aguse mtu anamletea mgonjwa muombee anaanza omba pesa. Ile ni kuujisha urithi bila kujua. Maandiko yanasema kuwa tulipewa bure na tutapana bure. Kwa hivi wakati Mungu amekupatia karama, hiyo karama ambayo Mungu amekupatia ndio utajiri wako. Na hiyo karama kazi yake ni kujenga mwili wa Kristo. Sio kitu ambayo utakamata unaichezesha ama unaanza kuigawa, unaanza kuiuzisha ovyo ovyo ama unaitumikisha vibaya. Wakati unaanza kuuzisha karama, kuna wengine wanasema ili mimi nikuombee uanze leta utafute ng'ombe ama ng'ombe mbili. Hiyo sio vizuri. Pale unataka uushishe urithi. Kumbuka Naboti yeye alisema hata kama wewe ni mfalme, kweli tuko majirani, lakini mimi siwezi kuulishisha urithi ambao babangu alinipatia. Alikuwa kategoriki. Na huyu Naboti alikuwa anampenda Mungu. Na akasema kweli mfalme uishi milele, mimi siwezi kupana urithi ambao babangu alinipatia. Na hii ikamsaidia kukua, akakuwa determine. Kama wewe ni mtumishi, kama wewe ni mjakazi, kama wewe ni uko na karama fulani ya uongozi fulani, kuwa na decision, kuwa decisive, Kuwa na msimamo ndani ya karama ambao Mungu amekupatia, kwa sababu ile karama ndio urithi Mungu alikuachia, na ile karama ndio inakusaidia katika maisha yako duniani, na unachunga mpaka siku Yesu Kristo atakuja kuchukua kanisa, na unaendelea kuchunga hiyo zawadi ambayo Mungu alikupatia, ili siku moja upate kuvikwa taji na upate kupanguza machozi. Ndiyo, katika karama, katika zawadi ambazo tuko nazo ziko na vita kubwa sana. Wewe mwenyewe unaona jinsi Naboti walimsingizia uongo, wakamnenea uongo mpaka wakasema eti yeye ametukana mfalme. Eske kweli alitukana mfalme? Jibu ni hapana. Alisemesha kweli, lakini na ile kweli yake ikaacha wakatafuta kusema wamugandamize. Lakini hata kama walimkania wakasema watamgandamiza, Naboti alikuwa anamsema akasema, mimi hata uniue utaniua juu ya vyangu, lakini mimi sitapana urithi. Na sisi kama vile watumishi tunapaswa kuwa na decision. Tunasema kuwa kama uko mtumishi, jitahidi sana ukafundishe hata watoto wako, uwafundishe ili wale watoto ambao unajizalia, kanisa yaanze tena nyumba yako. Ufundishe watoto wako, ufundishe jamaa lako ambalo Mungu amekupatia, uwafundishe ile ndio urithi utakuwa urithi mzuri ambao utawaachia. Kwa sababu ukawaachia manyumba, ukawachia pesa, zile pesa zitaisha, na wenda saa zingine zile pesa watazigombania na manyumba wataujisha, na kesho wanaenda kulia. Ninakumbuka pastor mmoja alikuwa katika kanisa la CEPAC ambaye alikuwa na mwae na alimtumikia Mungu sana na alikuwa anapenda Mungu sana. Wakati alikuwa mzee akasema, mimi ninaona nimezeeka, na vile nimezeeka, akaikalisha jamaa lake, akaikalisha mke wake, akaikalisha na watoto wote, na pia ndugu zake zote akawakalisha. Naona akawaambia, mnaona hii mali yote nimeacha. Niko na nyumba Goma, niko na nyumba Bukavu, niko na nyumba Kinshasa na niko na nyumba Bukavu. Na hapa kwetu Walikale. Sasa naona siku zangu zimeenea, nataka kufa. Sasa ningependa niwaikalishe, niwaoneshe, niwapatie watoto wangu urithi ambayo mimi nilikuwa napenda niwapatie. Wao wakawaza petetre, watu wakawazia labda anataka waachia, kila mtu anataka mgabulia parcel. Lakini kumbe alikuwa ameshanunua mabiblia. Alikuwa na watoto 7, na wale watoto wote 7 akauza, akaleta Biblia, kila mmoja akamgabulia Biblia, akamwambia watoto wangu, mimi nataka kufa, lakini urithi na waachia ni Biblia. Sababu hii mali ninajua ninakufa, najua hii mali yote itaisha, lakini hii neno la Mungu ambalo nawaachia njoo urithi nawaachia, hii itawasaidia. Kama mtu anakuachia Biblia, kama mtu anakuachia neno la Mungu, anakuachia urithi mzuri, kwa sababu ile urithi itakupatia maisha na itakuongoza katika maisha yako yote, na utapata esheki, kwa sababu kwa Mungu ndio kuko kila kitu. Kama Mungu tu anakuachia neno la Mungu, Mungu anakuachia urithi mzuri, kwa sababu neno la Mungu, ndani ya Mungu ndio mko kila kitu. Ndani ya Mungu mko pouvoir, ndani ya Mungu mko connaissance, ndani ya Mungu mko pesa, ndani ya Mungu mko kila kitu. Kama tu ninakuachia urithi wewe mtoto wangu, ujua ya neno la Mungu, ujua kuwa nimekuachia urithi mzuri. Ndio kwa maana nataka nishauri wa baba ambao wanajuaua kila siku, wanateseka teseka. Nakumbuka siku moja Yesu yuko anatembea, akakutana na kijana mmoja alikuwa ni tajiri sana. Na ule tajiri akamwendea akamwambia, baba, niko na kila kitu. Akamuuliza, siku unajua amri 10 za Mungu? Aseme ndio. Ule mtu akamwambia Yesu, sasa nilitaka na mie nipate ufalme wa mbinguni. Akamwambia, acha ile vitu vyote uko navyo uvilete kwa uwagawie wa maskini, kisha utapata ufalme wa mbinguni na unifate. Ule tajiri akasema, akaangalia vile alitesekea mali yake. Unajua kupata mali sio ziaka, kupata mali sio ziaka, pesa zinatokaka mbali. Ndani ya ukauliza wakomersa wanatesekaka sana. Ukaona mtu iko na manyumba zake, iko na nini, Kupata pesa ni ngumu sana. Huyu tajiri akaangalia kwenye alikuwa anapita vile alipataka pesa zake, akasema hapana, sitamfuata huyu Yesu, kwa sababu alikuwa mjinga, akakatala kupana mali yake kwa wa maskini ili amfuate Kristo. Na Biblia inasema kuwa huyu tajiri baadaye Yesu akamjibia, ni kugumu tajiri kuingia mbinguni, ni kama vile ngamia kupita ndani ya tundu ya shindano. Kwa sababu alikutanisha huyu tajiri, aliona kuwa mali yake ndio kila kitu kwa yeye, ijapokuwa hata ukuwe na mali, hata ukuwe na pesa, mali haiwezi kuletea amani. Lakini kitu inaleta amani ni neno la Mungu. Ukikuwa na neno la Mungu uko na amani, ndugu yangu. Ndio kwa maana ndugu msikilizaji ambao unanifuata hapa kwenye line, jitahidi sana, tafuta uso wa Mungu, toka ndani ya vitu vyenye uko unafanya. Hivi vitu vyote tuko tunaona tutaviacha. Tafuta uso wa Mungu ndugu yangu, tafuta uso wa Mungu ili upate urithi ambao utaachia watoto wako ambao ulilea. Tafuta uso wa Mungu, kwa sababu ukakuwa na Mungu, uko na kila kitu. Ukakuwa na Mungu uko na connaissance, ukakuwa na Mungu uko na amani, ukakuwa na Mungu utaheshimika, kwa sababu ndani ya Mungu muko heshima, ndani ya Mungu muko usalama, ndani ya Mungu muko sante, ndani ya Mungu muko kila kitu. Na ndio kwa maana kama uko unatafuta urithi ya kuachia jamaa lako, tafuta neno la Mungu, ukaambatana na mimi utapata amani. Mungu akubariki ndugu msikilizaji ambaye uko unanifuata saa hii. Ninakualika endelea kunifuata kila siku asubuhi, utabarikiwa. Amen.